Eh bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bona TV, na imani uko fresh kabisa, uko good. It's another beautiful time tena, the place to be all the time. Nasema Bona TV. I go by the name Twitch. Jeff Jerry, unaweza kunipata hivyo kupitia mitandao yangu ya kijamii, lakini na imani unakuwa unajiuliza maswali mengi mengi. Kulia yangu hapa niko na Muki pamoja na Freddy. Hawa washikaji umetuona liwakilisha ile kundi zima la Makomando. Tunakumbuka kuna kipindi fulani kama walikuwa wamesizi alafu wakatengana na vitu kama hivyo, lakini this time wamerudi tena na ku create crew kama kawaida na kuendeleza mishe zao. Sasa inabidi tujue mambo mengi sana kuhusiana na wao. Muki, mambo vipi mzee?
Bwana, niko poa, niko poa.
Kama kaa harakati zinasemaje?
Kama kawa. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, eh? Yeah.
Okay, ujio umekuwaje labda baada ya kurudi kwa kimya muda mrefu kidogo ile ilikuwa?
Kwa sababu sisi tayari tunaaminika kwenye jamii au kwa mashabiki zetu, na ni wasanii ambao tumetoka kwenye harakati hizi au tumepitia harakati hizi kwa kipindi cha muda. Na sisi kila muda unaochange na sisi bado tuna change, yani tunaji update. Kwa sababu mashabiki wapo tu, mashabiki zetu mpaka tumefika kwenye sasa hivi tulipo, basi wale wapo, na pia kuna wengine ambao wapya wadogo wamekuja bado. Yani kipindi wao kwa wadogo walikuwa wanatuangalia wanatuona, kaka zetu wale, sasa hivi nao wameshakuwa wakubwa na yani tuko nao tu.
Mko nao
Kwa hiyo siwezi kusema imekuwaje, yani sisi tupo tu.
au sio? Okay, nimkaribisha Freddy Wine. Aje mzee?
Good mzee.
Kama kaa.
Kama dawa.
Looking good all the time bro.
Thanks man.
Okay, tuambie kwanza kitu labda siri ambayo inakufanyaga all the time wewe una look good, una switch, unapatia kodi na vitu kama hivyo. Kuna siri gani hapa labda?
I'm different kwanza, afu pia najipenda the way I am. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akafanana na mimi. I'm only person Mungu kanishusha dunia hii waje watu wamwangalie Fred Wayne. Yeah, that's me. Yes.
Okay, ujio wenu umerudi. Hivi kwa mfano let's say papap limetokea shavu. Bwana mtu mzima Harmonize akasema mimi nataka ni wa manage Makomando wawe chini ya record ya Konde Gang. Hii inakuwaje Muki?
So Konde Boy tu peke yake. Mtu yoyote ambaye au mwanamuziki yoyote ambaye anajiona na uwezo wa kutumiliki sisi, tunafanya naye kazi, kwa sababu pia tuna changamoto zetu kwenye biashara ambayo tunaitaka sisi. Kwa hiyo sio mbaya yoyote yule.
Nakumbuka kipindi kile back kidogo mlitoaga ile ngoma Tacheza Je ambayo beat ilikuwa ya mtu mzima Wizkid.
Yeah, Wizkid, yeah.
Na nakumbuka siri ambayo ilikuwepo kwamba mlikuwa mnafanya connections za kufanya collab.
Yes, ilikuwa hivyo, yeah.
Iliishia wapi ile?
Siwezi kuliongelea hivi sana kwa sababu ilipita pita tu, lakini tulikuwa kwenye connection nzuri, ila kuna vitu ambavyo vilikuwa tu havijaenda sawa nani nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo pia bado nafasi ipo na Wizkid bado yupo. Kwa hiyo nafikiri muda wote kuna chochote kinaweza kaja kufanyika.
Freddy, mimi naomba nikuulize ile hapa swali ndugu yangu. Hivi ishawahi kutokea Muki na Freddy wakashare msichana mmoja?
Yeah, ishai kutokea.
Ilikuwaje?
Safi tu, si akibonda na mimi nabonda, mchongo maisha. Peace, ukiona mwanamke kanikubali mimi, akataka kupigwa na huyo, safi, ujue kakubali yeye mwenyewe, alikuwa anatupenda wote wawili.
Unataka kusema kwamba ukipenda boga penda na walaki?
Akitaka mwenyewe tunakula tu, hamna tatizo. Sikataka yeye mwenyewe, labda hajampenda mtu lakini katutaka wote sisi.
Hivi sasa hivi najua kwenye game ya Bongo Flava kuna kizazi kipya ambao wamekuja wana rap na wewe una rap kitu kama hicho. Yeah. Sasa nitajie watu wawili tu wasanii wa kizazi kipya ambao wamekuja kwa sasa hivi kwa kasi na wakubali game yao na wanachofanya ni kitu kizuri sana.
Hakuna msanii yoyote ambaye wa sasa hivi ana rap wa kumzidi G-Boy.
Unasema?
Hakuna msanii yoyote sasa hivi wa kizazi kipya alotoka anaye rap wa kumzidi G-Boy.
Nataka yangulunye kidogo hapa.
No, no Young Lunya, I have my nigga G-Boy yuko vizuri sana, ni yupo na nashukuru Mungu niko naye pia na utaweza kuongea naye na atakuprove. Yeah.
Rapa wenu wananiogopa nilivyotapakaa vina, nikitimba watoki ndo kwanza nakaa ndina. Mi ni mlevi balaa, msinone nimekaa kimya, nikiamua kuleta mtiti naweza funga baa nzima. Down ya kwanza nilishuka verse sana, wakatoka race wana kwa niambia ni nyamaze. Nachoshangaa wamerudi kushindana, wamesahau mimi ni spana, au mnataka ni wakaze? Wasama nipe mahaba mpaka nilie, bora demu afie geto ila tu asinzimie. Wao ninawapongeza, ache niwasifie, mnajiongeza, si mnatongoza mama ntilie, mna fake fake status, mna pie pie kamas, hata bangi dawa ila huwezi kuta farmers. Sasa mlitaka niseme nini? Basi poa, au kama vipi semeni nyinyi.
Hebu Makomando sasa hivi inasimamiwa na nani?
Makomando kama Makomando tuko sisi wenyewe, lakini pia nyuma yetu kuna The Works wapo. So tuna push up mziki wetu.
Kipindi cha nyuma nakumbuka Makomando ilikuwa ukisikia ngoma zao utakuja kusikia Simple the Boy Kiboko. Alikuwa anasimama kama nani? Muki.
Simple ni alikuwa anasimama, ni mshikaji wetu ambaye naye alikuwa anatamani kuziendeleza harakati za burudani, yani kwenye sanaa anamaanisha. Na sisi na Simple tuna historia kubwa sana, kwamba sio watu tu wanavyosikia tunavyomtaja Simple tulivyokuwa tunamtaja, lakini tulijitahidi kumtaja au kumuongelea kwani kumuona kwenye ile nafasi ambayo mpaka alipofikia. Kwa nafikiri kwa sasa hivi watu wengi najua wanashangaa mpaka wewe swali umeliuliza, ina maana kwenye ile nafasi ambayo sisi tunamuona kafika. Kwa sasa hivi tunahitaji mtu mwingine, kwa sababu pia na yeye mwenyewe kuna nafasi ambayo sisi tulikuwa tunahitaji kufika, yeye kutufanyia au yani kuchangiana mawazo, kutupambania kwamba tumefika. Kwa na yeye kafika muda akawa na watu fulani nao afikishe sehemu, lakini sio kwamba kuna hicho.
Baba usitake nini bwana, nasikia kwamba michongo ilikuwa ikija pesa zinapigwa sana kwa bwana Simple tuletee hizi habari mkaa kushoto, si wenyewe kusimama kama Makomando inawezekana.
Amna. Unajua hata kama alikuwa kuna michongo yeye anapiga kwenye position yake aliyokuwepo, it's better tu akaipiga tu hiyo michongo kwa sababu ndo position ambayo tulomweka, na bahati nzuri yeye kafanya kazi nzuri kwetu na sisi tumefanya kazi nzuri kwake, na ndio maana unamwona sasa hivi kuna watu wengine ana move nao na sisi kuna watu tunaenda nao, sio kwamba tuongei, tunaongea, tunapigiana simu na kuna baadhi hata ya diri tunasaidiana pia, lakini hakufanya kwa ubaya na sisi hatukufanya kwa ubaya, wote tulikuwa na nia nzuri, tumefikishana sehemu, so anatakiwa move on. Sasa hivi Simple ni mtangazaji, mwanzo wa kuwa mtangazaji, umeelewa?
Unasema?
Sasa hivi Simple ni mtangazaji, mwanzo wa kuwa mtangazaji tulikuwa ni mwana tunamblandi sisi, yeye na yeye anahangaika kutublandi sisi.
Sio kama alikuwa anasema kama manager pale anawapush Makomando.
No, hatujawahi kuwa na manager sisi.
We.
Yeah, for sure.
Lakini unaonaje maisha sasa hivi? Kuna support, kuna mawasiliano kati yenu?
Mawasiliano yapo na of course tukitaka support anatuonyesha support, lakini pia haitakiwi aifanye tena kama mwanzo kwa sababu tayari ana mipango mingine na sisi tunatakiwa tuangalie njia nyingine tena kwa sababu mziki ni mpana. So lakini yani alipotufikisha sisi tunasema asante, na sisi tulipomfikisha tunashukuru pia, naye mwenyewe hawezi kutusahau sisi. Yeah.
Turudi nyuma kidogo hapa, Makomando walikuwa wamegombana, lakini issue ambayo ilikuwa imefichika kwamba Makomando, I mean Muki na Freddy. Freddy ni mpole fulani, alafu Muki ni mjanja sana, kwa hiyo hata kuna zile pesa zile Muki akawahi kukimbia nazo, alafu Freddy akaona basi haina shaka, mimi ngoja ni chill, lakini Freddy akaona sio mbaya, Muki wewe njoo, hata kama ulipiga pesa njoo tuendelee na kazi. Hii ikoje?
Sasa mimi niongee Siongee, ngoja niongee.
Kwanza mimi sio mjanja,
Mbona kama unaikimbilia Freddy?
Nisikize kwanza niongee mimi. Kwanza unajua mpaka tunakutana tena hivi, it means kwamba tumesha clear kila kitu. Alafu Muki hakupiga hela. Muki tu alikuwa ni muoga kufika sehemu husika kutokana na yeye hajawahi kuishi yale maisha ya kuanza kudaiana daiana, kusukumana sukumana, lakini pia ilitakiwa yeye afike. So mwisho wa siku tumeshapata ukweli na ndio maana unatuona tuko pamoja. So tunafanya vitu vyetu na mtu bado tunamdai na anatulipa. Mungu akipenda inshallah mwezi huu hapo unaokuja anaweza kamaliza kabisa deni letu.
Hivi ilikuwa kama mia ngapi hivi Freddy bwana?
Sio mia bwana, ni hela ndogo tu, lakini kwetu sisi tumeitolea jasho bwana, ni nyingi, lakini sio vizuri pia kuitaja, lakini ni hela nyingi.
Okay, sasa hivi tumeona kuna trending kibao ambazo wasanii wanakuwa wanatumia kama kukiki niseme. Kama unakumbuka Meja Kunta ilizuka issue kwamba amefariki. Hii Makomando mnaionaje? Ina impact yote kwa kumjenga msanii au kumpandisha msanii?
sitakufa kabisa.
Unasema?
Wewe kusikia komando yote na skendo yote tofauti. Yani komando sasa, achana na sisi tunaoimba makomando, real life ya makomando. Skendo yao ni nini kama sio kazi? Sisi sio Meja Kunta bwana, sisi tunategemea kwenye kile tunachokifanya.
Naomba skendo hiyo hapa, naomba skendo hiyo hii hapa. Mulika mulika kwanza bro. Nilisema nitakucharazia. Sema nitakucharazia na kumaliza. Mulika kwanza hapa afu mimi naondoka.
Bwana, sijui unakiona vizuri, hem naomba umulike. Huo ni mguu wa kulia ambao mshikaji anaitwa ni Fred White kutokea Makomando.
Nimemuua naondoka, nimemuua naondoka. Nilikwambia.
Bwana, hiki ni kikuku, watu wanavyokijua wanavyosema hivyo. Muki, wewe umevaa kinini? Kijogoo kinini?
Kishingo, huu si kuku, mimi kuku kishingo.
Nipe tafsiri ya mtoto wa kiume kuvaa kikuku.
Mimi sina tafsiri yote.
Kwa sababu kila mtu anafanya kitu ambacho ana maana yake mwenyewe. Kwa labda mmuulize mwenyewe maana yake ni nini.
Ehe, tunarudi kwako brother. Nini maana kuvaa kikuku?
Do you remember that I told kwamba mimi niko different? Sawa, na ili niwe different, kwanza naanza kwa different. Sasa na wewe unanioji hata na watu wote hapa ukiangalia watu wote wako tofauti na mimi. That's why naitwa Fred Wayne, umeelewa? Kwa ukiangalia kwanza muonekano wangu mpaka ninavyokwenda chini. Hii nilovaa mimi nimevaa bendera ya Tanzania mzee. Umeelewa? Hii ni bendera ya Tanzania na ukifuatilia historia kabisa unajua kwamba sisi wazee wetu, yani mimi naweza nikasema za sababu yangu mimi alivaa hizi cheni, unajua alipigwa cheni na wakoloni, umeelewa? Kwa siku kama leo nimetumia mimi kumkumbuka mzee wangu, umeelewa, mzee Kajonjo nimemkumbuka. Kwa hiyo nimeona so mbaya kama babu alivaaga hivi, sisi unajua sidhani kama tutakuja kuvaa. So nimevaa kwangu at the memory kumkumbuka babu yangu, afu pia ni fashion pia vile vile, na ni mzalendo pia, napenda taifa langu. So watakapofikiria vyovyote, acha nifikirie, mbona nimeweka jino niko tofauti ya, nimetoboa sikio na watoto tulia hapo.
We. Uko tofauti? We. We. Okay, poa. Kama kimegharimu kama shilingi ngapi?
Hiki sio cha bei kubwa wala nini. Kikuku changu mimi hiki ni shilingi 10,000 tu. Yeah.
Shilingi?
10,000 tu.
Maisha ni kama hivyo.
Ya, nimekipenda the way walivyokibuni, kilivyokaa, rangi zake nzuri. Mimi ni mweusi na ina represent bendera yangu ya Tanzania. I'm okay, I'm done.
Eh bwana, huyo kuitwa Fred Wine kamepiga kikuku na kitu ambacho amesema kimemspani issue ya kumkumbuka tu babu yake.
Sisi labda tuwe maskini tu wa vitu vingine, lakini sio watoto. I say for sure. Kwangu mimi kwanza, I'm proud kuwa hata na watoto 20 kwa sababu mimi kwa bibi yangu niko peke yangu na bibi yangu kwa, yani mama yangu kwa bibi yake naye pia yuko peke yake. Kwa hiyo mimi natakiwa niwe na watoto hata 20. Kwa hiyo siogopi. Yote atakayependa kuzaa na mimi, I'm okay, karibu, tutakaa chini, tutasettle, tutazaa.
Kila mtu ana maono yake. Hiyo kajibu yeye.
Bwana, siku hizi nyinyi mnatuvalishia pete watu siku 5 tu.
Hiyo umesema wewe, mimi sijui. Lakini mimi na kwangu.
Michongo bwana, pete zingine michongo bwana, watu watakubusti mambo yao. Si ndio hapo ulianza mambo ya Meja Kunta? Mambo mengine ni michongo mzee, watu wanakaa chini wanaweka hela mezani bwana, yeye kama hivi. Wewe kuna penzi gani ya masaa 48? Hebu acha zako.
Masaa 48.
Acha zako bwana.
Eh bwana, mimi nadhani kwa hizi story utakuwa umeenjoy kinoma noma. Eh bwana, wanaitwa Makomando, ni kuna Muki na alikuwa Fred Wine. Umekumbuka ile issue ya kuvaa kikuku mguuni eh? Lakini I think next time tukikutana tutapiga ma story mob. We out for this time.